Nini Mutithi kuangalia mamangu kwa hospitali. Nilipokuwa nateremka nikawakuta wasichana watatu hapo chini kwa kisima. Nikawasautia, nikawaambia watoke waende nyumbani. Nilipowaambia watoke waende nyumbani, wakatoka wakiwa watatu na wakapanda wakaenda. Nikahakikisha tu wameshaenda. Sasa mimi nikustuka na stuka ati nikisikia walisharudi tena. Hata nikustuka na stuka saa hii ati nikisikia ripoti nyingine ati wameshakufa.
David Wachira, mkaji wa Kiamashiri sublocation, na hapa tumekuta mtoto msichana ametumbukia ndani ya maji. Mtoto huyo ni kitu miaka 6. Hii katika hivi visima tulichimbiwa na mwanasiasa mmoja, tukachimbiwa visima vingi sana. Sasa watoto walikuwa wawili wakakuja hapa, na si wa karibu, ni wa mbali. Walitoka mbali wakakuja hapa, wakaja hapa wakaanza kuchapachapa haya maji. Baadaye mmoja akateleza, msichana akaanguka akatumbukia ndani ya maji. Huyo mwingine alipoona hivyo akaenda mbio kuitana huko juu. Hakukuwa na mtu karibu kwa sababu leo ni siku ya Jumapili, watu walikuwa kwa makanisa. Ndio akaenda mbali akakuja na watu. Walipokuja wakakuta msichana tayari amefariki.
Tulikuwa tunachimbiwa na serikali ya kututegea maji ndio tupate maji ya kutumia huku kwa shamba na kulima lima na kutumia bado kwa nyumbani. Kila shamba iko na simu, imejengwa mingi sana, hata kuna mtu alikuwa anataka achimbiwe mbili.